Sasa hivi wanataka kuingia kwenye mpira wa ushindani, wameamua kuingia sokoni na kununua wachezaji. Hiyo ndo hali halisi, lakini matarajio ni kwamba tayari Azam wako kwenye ushindani.
Fedha wanazo. Mm.
Ndicho ambacho inawezekana sasa. Kila ukikaa kwenye jukwaa unaiangalia timu huoni kama mpo kwenye ushindani, lakini wangekuwa wanaamini sisi timu yetu tunaijenga, na kama ikitokea bonus tukao kwenye ushindani mara moja, sisi tutaenda nao, lakini kama itakwenda kama process zinavyotaka, tutakwenda na timu na mwalimu ambaye tunaamini kwenye kile ambacho anakifanya. Kwanza wangeachagua aina ya mwalimu ambaye wanamhitaji kwa sababu ya hiyo kuchagua process ya kuamini, yani kwamba kila kitu kina utaratibu. Kuleta tu mwalimu kwa sababu alishafanya kitu sehemu bila kujua alifanya hicho kitu na wachezaji gani ni vitu viwili tofauti. Yaani leo hii unamuona Nabi anafanya kile anachokifanya na Yanga bila kuangalia nani wamemzunguka Nabi kwenye lile eneo mpaka anafanya vile. Utakuwa unafanya makosa makubwa sana kama hutapima wale waliomzunguka na kupima wale wa kwako, ukasema tu Nabi akija hapa kitatokea kile ambacho kinatokea Yanga, ni utakuwa unafanya makosa makubwa. Kwa mimi ninachokiona kwa Azam ni kwamba matarajio yameshindwa kuendana na hali halisi ambayo ipo kwa sasa hivi. Wana wachezaji kweli wazuri, lakini bado hawana timu hiyo ya kuweza kufanya hicho ambacho wanakitaka.
Mm. Nafasi ya kocha kwenye timu ambayo ina mazingira kama hayo, kwa sababu inavyoonekana Azam wao yani tunasema matumaini yao yote waliyawekeza kwa kocha, na waliamini kwamba wakimpata kocha mwenye sifa kadha wa kadha ambazo waliziainisha before, wakaingia sokoni kumtafuta huyo kocha mwenye hizo sifa, wakimpata tu wakamtia kambani, wakamtia nguvuni, basi wanaenda kuishi nchi ya ahadi, wanaenda kuishi kule kwenye baridi kileleni.
Mm. Mm.
Amekuja kocha, hawajaona kile walichokitarajia. JK, katika mazingira kama hayo unapewa nafasi ya kushauri,
Ushauri wa kwanza atasema mwalimu ana CV kubwa, kafanya makubwa sehemu zingine, lakini nao walikuwa na matarajio makubwa ya mwalimu afanye vizuri kwenye timu yao, lakini timu ni mpya, ina wachezaji wengi wapya wameingia kwenye timu, lakini na mwalimu hana muda mrefu kwenye timu. Kwa hiyo mi nadhani kwenda kumhukumu moja kwa moja mwalimu nadhani imekuwa haraka sana, lakini siku ya mwisho wao ndo wako ndani, inategemea na mikataba ambao walisaini, makubaliano yao.
Mm.
Labda walikuwa walimwambia bana, ndani ya mechi 7 tunataka zote upate matokeo ya pointi 3.
naye akakubali.
Labda naye akakubali kwa kuamini, kwa kumwaminisha tumesajili wachezaji wazuri na wana kiwango kikubwa, na akaona ndani ya mechi 7 anaweza akapata matokeo.
Mm.
Mimi nadhani time, muda ulikuwa ni mdogo sana kwenda kumhukumu mwalimu.
Au uwezo wa kifedha, miundombinu ambayo wamewekeza, wakati mwingine labda inawafanya Azam waamini kama wana uwezo wa kufanya kila kitu. Kwa hiyo wakiona kama wakipati, wanaona kama yani si sawa hapa, yani wanaona kabisa tuishafikia level ya kupata kila kitu, kwa sababu ukiangalia wana miundombinu na kila kitu, yani ukiwasikiliza, ukienda pale Azam Complex, yani unaona kama wameshamaliza hivi.
Kuna jambo kaongea Kiemba akasema kuhusu Nabi. Yanga inavyocheza leo sio utaratibu wa Yanga inavyocheza sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Kiemba akasema inawezekana wanaomzunguka Nabi wanaweza kana wana mchango mkubwa kuifanya Yanga icheze vile ambavyo inavyocheza.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana hata huyo mwalimu akawa ni katolewa kafara, hajazunguka na watu ambao wanaweza kumsaidia Azam ikafika hapo ambapo matajiri wanataka ifike.
Hajazungukwa na watu ambao wanamsaidia.